Kwenye ulimwengu wangu mimi ndo nina mamlaka kufanya chochote nataka kufanya, ila kwenye ulimwengu wa Mwenyezi Mungu yeye ana mamlaka kufanya anachotaka kufanya. Sasa wewe ulikuwa kwenye ulimwengu wangu, nimekuwa na mamlaka ya kufanya kile ambacho najisikia kufanya.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Ana nini shida?
Unajua tena usafiri wetu bodaboda shortcut. Da, nimekula mzinga jana hapo. Da, hapa nyewe namshukuru Mungu kwa hali hii. Maana ilikuwa sio poa.
Sasa
Niambie.
dada yangu Egi hajaonekana nyumbani siku ya tatu.
Siku ya tatu hajaonekana nyumbani.
Ndiyo, siku ya tatu. Na inasemekana alifikia huku kwako.
Mimi bwana kusema kweli Egi nina wiki sijamuona sasa hivi.
Nimetoka kwa rafiki yake Tunu, anasema alifikia huku kwako mara ya mwisho.
Kwa hiyo unaamini maneno yake, si ndio? Mimi nishakwambia bro, ana wiki sijamuona.
Unafikiri Egi atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu mara ya mwisho naambiwa na rafiki yake wa karibu kama alikuwa kwako. Unafikiri Egi amekuwa wapi? Sehemu zote hamna.
Wewe una uhakika yupo kwangu mimi kweli? Mimi najua alipo.
Sina uhakika, ndio maana nimekuja kukuuliza.
Sasa mbona una kazi ya hivyo alikuwa kwangu mimi inakuwaje? Mimi nimekwambia nina wiki sijamuona.
Na kama kuna chochote ambacho utakuwa unakijua kuhusu Egi, ni vizuri ukatujulisha.
Bwana kwa siku ile ndugu yangu ninachokijua vipi yani? Unanichanganya kuna ninachokijua. Yaani inakuwa una imani na mimi ndugu yangu?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa mbona kuna ninachokijua unakuwa unanichanganya?
Taarifa zipo polisi.
Polisi?
Taarifa zipo polisi. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho utakuwa unakijua kuhusu dadangu, nahitaji utusaidie. Kama wewe pia unaweza kuwa msaada, basi naomba unisaidie tujue dadangu alipo.
Sawa.
Kwa heri ndugu yangu.
Sawa. Mimi bwana nilikataa ukaniingiza kwenye mtihani mzito kweli rafiki yangu. Tamaa hizi. Madhara yake ndo haya sasa. Nishaumia hapa. Haya majanga tena. Tamaa hizi hazifai kabisa. Wewe ningejua ningepambana mwenyewe tu na maisha yangu, ningejitafutia mwenyewe maisha yangu. Angalia sasa hivi ishakuwa mitihani. Bwana kwa si hataki.
Egi. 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 Egi Miduli. Egi.
Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi. Egi.
Ah, shemeji. Ah, na umefika na wenyeji tumetoka. Karibu sana.
Asante bana, nilikuwa nimekuja hapa namuulizia, namtafuta dada mpaka leo sijafanikiwa kumuona. Kwa hiyo nikuja kurudi hapa kuja kuulizia kama bado wewe majibu yako kama utakuwa umemuona. Kweli ya.
Ah, kwanza tukaribie ndani shemeji, kwani tusiende?
Sidhani kama anaweza kuingia ndani. Yaani cha msingi na kikubwa nataka kujua yani mwafaka dadangu mpaka sasa sielewi.
Kiukweli shemeji, swala la dada yako hata mimi linanipasua kichwa sana. Na mimi nahangaika kuhakikisha tunapata nini, jinsi gani tunaweza tukapata kujua yeye yuko kwenye wakati gani. Aidha amekufa au yuko mzima. Unaelewa? Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeshatoa taarifa polisi. Na polisi wamesema watalifuatilia hili swala. Kwa shemeji unatakiwa utulie, tuone polisi watatupa majibu gani.
Sawa, ila shemeji, yani kibaya zaidi mama anazidi kuteseka, yani anazidi kuwa hali yake inazidi kuwa mbaya na vile anavyokuwa amuoni dada.
Shemeji yule ni mzazi. Mzazi lazima ana uchungu na binti yake. Yule ni mtoto wake wa damu. Huwezi mwanao akawa amepotea shemeji kwa mazingira ya kutatanisha, ufahamu. Ni heri angekuwa umejua umekufa ukalia na ukalia matanga ukaisha, ukaamini mwanao amekufa. Lakini pale alipo mama lazima na wasiwasi kwa sababu hajui mwanae yuko kwenye wakati gani. Cha msingi wewe ni kuhakikisha unakaa karibu na mama yako kwa asilimia kubwa ili kumfariji kwa kipindi hichi ambacho anapitia kigumu. Na mimi uniachie swala la mke wangu, niendelee kupambana kuhakikisha na niko bega kwa bega na maaskari tujue tunaweza kupata mwafaka wa hili swala.
Hebu naomba basi support yako iwe kubwa kwangu.
Naelewa shemeji. Ila tambua pia yule ni mke wangu shemeji. Na itakuwa tu nimemwalika kama siku ya leo ilikuwa ni ndoa na harusi tunafunga.
Kweli.
Lakini jambo la ndoa limepita. Kwa mimi nina maumivu zaidi kwamba mwanamke wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini kwa sababu ni mipango na najua naangalia jicho cha kufanya, ninachoomba hapa ni kwa sababu nishatoa taarifa polisi. Polisi wao watanipa majibu kwamba huyu mtu yuko kwenye mazingira gani. Na tukipata majibu shemeji tutaelewa. Umeelewa? Kwa cha msingi wewe na kusisitiza ni kuwa karibu sana na mzazi ili awe karibu na kumfariji. Sawa shemeji?
Sawa sawa.
Swala hili la dadako niachie mimi, mimi nitapambana naye. Na polisi unazofanya, polisi wamesema watalihakikisha wanalifanyia kwa usahihi zaidi ili kupata mwafaka. Tujue kama ni mzima au amekufa.
Sawa sawa shemeji.
Sasa cha msingi shemeji, wewe kama ninavyosema, ngoja nikupe pesa kidogo hapa. Hii pesa ambayo itakusaidia wewe na hela kidogo ambayo utaenda utamsaidia pale, utanunua chochote kitu, ukae na mama pale, mfariji, mnunulie matunda. Na endapo msisitizo, kama endapo utaona mama hali yake inazidi kuwa mbaya, basi hakikisha unampeleka hospitali, unawasiliana na mimi tujue tunafanyaje, kwa sababu mimi tayari ni familia yangu na yule ni mama yangu.
Sawa sawa, hamna shida.
Haya shemeji yangu.
Shukrani.
Hapo hapo, msalimie mama.
Poa poa.
Hapa sasa nisipokuwa makini, huu msala unaweza ukanidondokea mimi. Kwa sababu lakini sio mara ya kwanza, nitajua kitu gani cha kufanya. Sababu kama binti yao yeye ndo alianzisha ujinga na kuamua kuniumiza, ile ndio ilikuwa na stahili adhabu ya kumpa. Umefuata nini hapa?
Nimefuata roho yako.
Unajidanganya.
Wewe si umezoea kuua watu, sasa leo zamu yako imefika.
Kama ninawaua hawakuwahi kunikosea, basi mimi niko sahihi. Ila kama ninawaua wamenikosea na kuniumiza, wewe una mamlaka ya kunifanya chochote.
Hata kama wamekukosea kiasi gani au tumekukosea kiasi gani, mwenye mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo ni Mwenyezi Mungu peke yake na sio binadamu.
Kwenye ulimwengu wangu mimi ndio nina mamlaka kufanya chochote nataka kufanya. Ila kwenye ulimwengu wa Mwenyezi Mungu yeye ana mamlaka kufanya anachotaka kufanya. Sasa wewe ulikuwa kwenye ulimwengu wangu, nimekuwa na mamlaka ya kufanya kile ambacho najisikia kufanya.